Mwanamke ukiishi naye vizuri, ukampetipeti, ukamtia maneno ya matumaini na faraja yakamjaa moyoni, ukamtengenezea yani ajihisi yeye ndio malkia wa nyumba yako, wallahi siku ukisafiri shekhe, mchozi unamtoka. Wallahi, narudia tena, ukiona mkeo siku unasafiri mchozi unamtoka, ujue huyo umefaulu, huyo wa kwako shekhe. Unasafiri unamwaga ile, unabeba mabegi tu, mtoto wa watu anakuja, maskini ya Mungu, anaomba alau akukumbatie mme wake, anaanguka katika bega lako, ghafla pale pale anaanza kulia. Unambembeleza, mke wangu unalia nini? Safari sio kifo, subiri nitarudi mke wangu. Mtoto anakwambia mimi siwezi kuishi peke yangu. Analia shehe, chozi linamwagika. Ukiona mkeo shehe, na wewe jipime brother, hapo unanitazama. Ukiona mkeo siku unasafiri, chozi linamwagika au linamlengalenga, ujue huyu umepatia, huyu umemkafika, yuko kwenye anga zako, huyu akubabaishi mtu yoyote, hata kama maisha yako magumu kiasi gani. Tunayaona huko, kuna watu wanaishi na wake zao kwa raha shekhe. Mimi naishi Singida sasa hivi, unakuta kuna mtu kijana ana nyumba kuukuu tu, Nyumba inauliza ni uwe leo ni uwe kesho, lakini wenyewe wana amani ndani, wanacheka, wanakula vizuri, wanaenjoy mlenda wao ihonda, wanaita kule mlenda ihonda, ile ile ihonda lao shekhe, na ughai shekhe, wanakula laini, maisha ina safi. Lakini angalia wewe mke wako una kila kitu, haenjoy maisha. Hii ni dalili mojawapo. Na wallahi mke wako ukifika safari yako, namalizia hapo, ukifika safari ipo mtoto huyo anaanguka mashairi, mwenzio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwisho anamalizia mwa. Wewe unajikuta unacheka cheka tu. Maimuna bwana, mtoto huyu. Sasa na wewe ukiwa mjanja mjanja, labda kwa sababu ndio umeshazoeana na wewe unampiga kitu hapo hapo. Niambie nifanye nini pendo langu ulijue, na wewe uniamini ili usinisumbue, ujue na kuthamini, ni tayari kufa nawe, na hapa ulimwenguni hatokei kama wewe. Unaona unampiga mwa. Sheikh Uthmani bwana, Sheikh Uthmani anacheka cheka shekhe, mtoto kasikia raha shekhe. Hayo ndiyo mambo, hayo ndiyo maisha. Mwishi na mkeo kama rafiki, ajisikie. Mwanamume ndio mtengeneza ndoa, mwanamume ndio mtengeneza maisha ya nikah. Kwa mukhtasari tu, Sheikh Uthman Michael, naomba niwaguse wanawake kidogo tu, wanawake kidogo tu. Wao wanawake hawanaga mambo mengi. Wanawake mara nyingi wanamwangalia mwanaume anaishije, akiishi hivyo na wewe unabadilika. Na ndio maana siku moja Sheikh kumwambia mtu mmoja eti anataka kumuozesha binti yake kwa mtu ambaye kaacha bangi hivi karibuni. Eti jamaa kaacha ganja kama miezi 6 hivi. Na unga alikuwa anavuta. Sasa binti kamshawishi, kaambiwa maneno mazuri, karidhika nayo, kaamua wakubaliane waoane. Sasa jamaa alipopelekewa akasema, binti kasema atabadilika. Sheikh Jafari, wewe unasemaje? Nikamwambia sio kweli. Mwanaume kubadilika kwa ajili ya mwanamke nadra mno, ni wachache katika 100 wanapatikana wawili. Ila mwanamke mashallah, Mungu alivyomjalia, hata uoe mwanamke leo umemtoa baba Ahmed shekhe, akikupenda akisema nabadilika na acha maisha haya natubu kwa Mola wangu, shekhe wangu anabadilika, anaweza akakushinda ucha Mungu. Wanawake wao kubadilika ni rahisi sana kuliko mwanaume kubadilika. Sasa nikamshauri nikasema, muache mwanaume wa hivyo, usimuozeshe binti yako. Siku yoyote utashangaa na kuja keshaweka Ganja lake mkononi na anakuja mbele yako, au kashaning'iniza suruali, anawatambulisha jamaa zake, oya washikaji, huyu ndio dingi, unaona, yani baba mkwe. Sasa wewe fikiria mkwe ukiwa katika hali kama hiyo, huyu mkwe gani huyu? Mtihani wallahi. Sasa wanawake wanabadilika, lakini wanamume ndio shida. Naomba kidogo tu niwaguse wakina mama, mama zangu, naomba ziheshimuni ndoa zenu. Katika kitu chenye thamani kwenye maisha yako, dada yangu wa Kiislamu, ni mumeo. Kama mtata mtata mkorofi, mletee mashehe hawa kina Shekhe Uthman Michael, wanazo nasaha nzuri, wanaweza wakaongea na mume wako akabadilika akawa mtu. Lakini hemu heshimu kile ambacho mume wako amekufanyia. Wallahi nikwambie, hakuna kitu kikubwa ambayo binti kafanyiwa kama mwanaume ambaye katoka mguu mosi mguu pili, kutoka huko alikotokea huko mpaka kuja kwenu, akajitambulisha, akalipa mahari, akataka ndoa. Huyu mwanamke, huyu jamaa amekuheshimu kweli kweli. Kuna wanawake wangapi leo wanaishi na zinaa mpaka wanazeeka? Wanazalisha mitoto inazidi kuwa mpaka watoto wanakuwa wakubwa, maskini hawaolewi, wapo tu, nitaoa kesho, nitaoa kesho kutwa. Ndoa haiko kwao. Huyu mwanaume pia alikuwa na uwezo, akakupiga maneno, akakupiga puruzai. Wewe Wazaramo wanasema puruzai, maneno ya janja janja yale, akakupiga puruzai, ukakubali kuwa naye bila ndoa, bila chochote, na maisha yakaenda. Lakini ikafikia mahala kijana wa watu, baba wa watu, katoka kwao mguu mosi mguu pili mpaka kwenu, amekuheshimu kwanza wewe mwenyewe, lakini pia ameheshimu wazazi wako, ameheshimu ndugu zako, lakini pia ameheshimu mpaka jirani zako. Hivyo basi Allah anasema kwenye Qur'ani, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema ila wema. Huyu mtu amekuheshimu sana, hebu na wewe mfanyie heshima mme wako, mtendee yaliyokuwa mazuri, yale ambayo amehalalisha Mola wako. Hebu mpetipeti kijana, umeumbwa kwa ajili yake baba. Mamangu tambua hivyo, wewe umeumbwa kwa ajili yake baba huyu. Yani moyo wa mwanamume ili upate utulivu. Ukiona mwanaume leo kavaa nguo imenyooka vizuri, ujue nyumbani ana mke au kuna maelewano mazuri na mke wake. Ukimwona jamaa anapiga stori kachangamka kijiweni, ujue mke wake yuko sawa sawa. Ukimwona mtu anafanya kazi kwa weledi mzuri ofisini, ujue mke wake yuko sawa sawa. Mwanamke kama nyumbani hayuko sawa sawa, wanaume tunakuwa vururu vururu, hata perfume hatupigi, tunakuwa ovyo. Mwanamke nyumbani kukiwa na ikhtilafu, wallahi, angalia mwanaume alikimbiwa na mke wake, anakuja kazini kifungo kiko juu, kingine kiko chini, ujue huyu nyumbani mte kuna walakini, sio bure. Nyie wanawake mmeumbwa kwa ajili yetu, tusaidieni haya maisha yawe mazuri, tengenezeni mazingira mazuri, tuwapende, mapendo pia yazidi kuongezeka. Kama mimi najitahidi kwa kadiri ya hali niliyojaliwa na Mola wangu, basi wewe nilindie heshima yangu, tunza nyumba yangu, tunza watoto wangu, tunza watu wangu, waheshimu wazazi wangu. Kuna wanawake leo dhaifu sana kwa ajili ya kula tu. Kuna wanawake leo wakisikia ndugu wa mume wanakuja, shehe, domo hili analivuta kama mkono wa suweta, nyimbo ambazo hazina maneno, subhanallah, yani nyimbo hazina maneno, Sheikh Uthmani, ujue huyu tayari kuna kitu kaweka, hataki ndugu wa mume waje, lakini ngoja asikie ndugu babake mama yake anakuja, ndugu zake wanakuja, kama kuna siku kuna sherehe ya Idi vile, siku hiyo story nzuri, bashasha na hivi na hivi. Nini shida? Kitu gani? Kula. We mshamba wa kula, umeanza leo kula. Mheshimie mwenzio wa utu wake. Kwenye kula kuna kitu gani? Vitu vidogo tu. Hivyo basi nikuwa na kusihi dada yangu, jitahidi basi mtengenezee mme wako mazingira mazuri. Lakini pia niwakumbushe dada zangu wavaa majuba. Narudia tena, dada zangu ambao mnavaa niqab, hijabu, mnajistiri, wallahi nyinyi ni watu wema, tunawapenda sana. Lakini kuna wengine mnafanya vurugu too much, tumechoka. Lazima tuambiane ukweli. Mwanamke wa Kiislamu, sheria inakutaka uvae hijabu, niqabu huko nje mtaani.
Leo kuna mwanamke anavaa juba Sheikh Uthmani mpaka akiwa na mme wake, anapiga mdera miguu mizito mizito mbele ya mme wake, anamtengea chakula mme wake, akapita na juba, akarudi na dera. Yani vurugu mechi shekhe. Dini haiko hivyo, mnatunyima raha. Chumbani kwangu unanitengea chakula, vaa vinguo vya kawaida, piga vile nasemaga viduksi vile, piga kiduksi. Kuna vinguo vya kiuni barabarani kumeharibika, wenzenu tunateseka. Kuna wanawake hawajui kuvaa, wanavaa kama vile mbuzi tu. Sasa na sisi tumeambiwa kwenye dini yetu tuinamishe macho chini. Siku hizi Dar es Salaam na sehemu zingine magari yamekuwa mengi, tukiinamisha macho chini tutagongwa. Shida nyingine hii lazima tutaona tu kwenye madaladala, jamani, tunaona. Huo ndio ukweli ulivyo. Sisi kwa tunaona huko na ndio macho yanashuhudia, tunatamani nyumbani tukute vitu kama hivyo. Msituvalie madera ndani, majuba ya ajabu. Mtoto kikipiga kanga nyepesi, piga vinguo vifupi, ukitenga chakula mimi nipate raha nione shekhe. Hivyo ni kwa wewe umeumbwa kwa ajili yangu, wasiwasi uko wapi? Sheikh Uthmani bwana, mimi bwana huwa sipendi sana vitu kama hivyo, kwa sababu kuna majumba yako hivi. Kwa hivyo wanachukua dini kwa ajili ya watu wa nje, wanaleta mpaka ndani. Lakini la mwisho, mtoto wa Kiislamu, wanaume tunapenda kula vizuri. Naomba jitahidi dada yangu wa Kiislamu, mtengenezee msosi mwanana mme wako. Wanawake wavivu wote ambao kwa wazee wao walitoka kapa, hawajakaaga jikoni hao, na hasa wale wa boarding ndugu zetu wale wa boarding kaka, subhanallah, wale hawajuagi kupika. Sasa ameolewa tayari, yupo kwa mumewe, akikupikia mchuzi wa samaki shekhe, ule umeinama kama umevaa nguo nyeupe. Ukisema umenyoka shekhe, chuzi mpaka kwenye kwapa mtihani. Sasa jifunzeni, kama hujui, kuna wanawake wengi siku hizi wanajua kupika pwani huku, mashallah, huko Singida ninakotokea mimi bwana, sasa hivi Singida mwenzio, mashallah, nimeweka kambi huko na nishapata vitu hii
Vitu gani?
si nani si matna huko, nimepiga matna Maka na Madina hiyo piga matna zangu mbili, vitoto vizuri vya Kinyaturu vimenyooka, vinajua kukaa jikoni shekhe.
Maka na Madina.
Naye pia Mruguru mmoja naye ni mtaalam mashallah, utoki shekhe. Wanaume tunapenda kula vizuri leo.
Wale wangapi yule mdogo?
Sasa hivi ni maki na tatu sasa hivi. Na wewe acha kukaa na mke mmoja kama taa treni shekhe, sio Uislamu. Jitahidi shekhe, kama nafasi unayo hiyo hiyo, Mungu riziki. Umezaliwa na magunia. Wewe hebu nikuulize swali, wanaume wenye kuogopa kuongeza wake kwa sababu ya kuhofia umasikini, hivi kipindi wewe unazaliwa, baba yako alikuwa na gunia ngapi za mchele, gunia ngapi za mahindi kwa ajili ya kukulelea wewe, ng'ombe wangapi, dagaa kilo ngapi, maharage nini? Mwingine tumezaliwa hapa hata uji wa mama mzazi ulikuwa hamna. Lakini sisi tumekuwa shekhe, usiogope madamu unaoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wanawake wamekuwa wengi siku hizi, jitahidi na wewe uwe na mathna thulatha, hiyo ndiyo dini. Na ukiona mahala kokote wanaume hawazungumzii mambo ya wanawake, dini pia inakufa. Hakuna dini bila ya wanawake. Na ukisikia mwanaume anasema mimi na mambo ya wanawake mbali mbali, tumtafutie dawa huyo, tumpe anywe. Atakuwa mgonjwa, mgonjwa tu. Sasa Mungu mwenyewe ndio kasema kwenye Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu ndio katupambia hivyo wanaume tupende wanawake. Kwa hivyo dada zangu wa Kiislamu, na kuombeni jitahidini sana kuwa mnapika vizuri. Tunapenda kula vizuri. Mfano mimi napenda sana wali. Sheikh Uthmani, katika chakula kizuri hapa duniani hakuna kama wali. Sasa wali raha yake upikwe unyooke kama alifu. Na hiki ni kwa sababu inapendwa kwa sababu ndio chakula pekee hata kwenye lugha ya Kiarabu unatajika. Wao fatha wa lam kasrali wa li. Mim saknam te fatahta mta mim dhamamu mtamu.
Sini fatasa, nuni fatana sana. Unaona eh? Lakini ukijaribu kutia irabu kwenye ugali, Gafa taga.
Inakuwa shida.
Kwa hivyo tunapenda sana. Kwa hivyo hasa kwenye mambo ya mchele usicheze binti, tulia kwenye mchele. Tule vitu vimenyooka. Mashallah. Singida pale kwa Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje kuna mchele unaitwa katani shekhe. Ukipikwa huo shekhe unapata burudani, unapata kula.